11 milioni 943 laki 2 na elfu 5 937. Katika bajeti hiyo kwa mwaka husika tulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 12 milioni 731 laki 676 523. Kwa hiyo mnaweza mkaona tuliweka bajeti ya bilioni 11 lakini tuliweza kupata bilioni 12. Sasa yafuatayo ni taarifa ya mapato na matumizi kwa mwaka 2021 2022. Mapato tuliyoingiza kwa mwaka 2021 22 ilikuwa ni bilioni 12 milioni 731 laki 676 520 na 563. Matumizi. Katika matumizi hayo, upande wa mishahara ya wachezaji pamoja na management tuliweza kutumia shilingi bilioni 4 milioni 38 611 na 359. Ambapo matumizi katika senior team kwenye kambi ya wachezaji, ili wachezaji waweze kucheza lazima waingie kambini, kunakuwa kuna matumizi yake. Matumizi ambayo tuliweza kutumia kwa kipengele cha kambi ilikuwa ni shilingi bilioni 2 milioni 239 laki 5 na elfu 7 365. Timu ya wanawake katika kambi tuliweza kutumia shilingi milioni 159 laki 387 491. Katika masuala ya utendaji, administration and operation, tuliweza kutumia shilingi bilioni 2 milioni 610 laki 8 na elfu 81 693. Na katika malipo mengineyo tuliweza kutumia shilingi milioni 385 laki 9 na 71. Naomba niwakumbushe kwenye bajeti ya mwaka jana tuliona katika fedha za usajili tulikuwa tumetenga shilingi bilioni 1, lakini kwenye usajili husika tulitumia shilingi bilioni 1 milioni 724 laki 5 na elfu 80 na 700. Tukiangalia tofauti yake hapo ni karibu milioni 700 laki 2 na elfu 24. Pesa hizi ziliweza kuongezewa na mwekezaji wetu ambaye ni Mohamed Dewji. Lakini kwa ujumla kabisa bajeti yetu kama tulivyosema mwanzo ilikuwa ni bilioni 11, lakini tumetumia bilioni 12. Tumetoa wapi bilioni 2? Bado mdhamini wetu na mwekezaji wetu Bwana Mohamed Dewji aliweza kuongezea kwenye ile bajeti yetu shilingi bilioni 2. Kwa kipekee kabisa naona makofi mnayopiga hayatoshi, ningependa muweze kumpigia makofi makubwa zaidi kwa sababu yeye amekuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba Simba haiwezi kuishi pasipokuwa na pesa. Popote inapotokea deficit au upungufu, ukipiga simu moja tu anaweza kukuletea pesa na tunaweza kulipa mambo yote yanakwenda vizuri. Mnaona timu inasafiri kimataifa, huyu mwekezaji anatoa pesa hizo kuweza kuisaidia Simba iweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa upekee kabisa tumshukuru na tumpigie makofi zaidi. Hiyo nimewapa kwa kifupi kwa sababu ya muda, hatuwezi kusoma kabisa vyote, lakini tunacho kitabu ambacho kimekaguliwa kinaitwa Audited Accounts, ziko hapa kwa mwaka 2021 22. Ni haki yenu wanachama kuweza kuipata, lakini utaratibu upo. Yoyote atakayetaka kuweza kuipata hii anakaribishwa ofisini, Aweze kuangalia na kuweza kujiridhisha. Hii ni taarifa yote inaelezea mapato na matumizi ya klabu yetu pamoja na kila kitu kwa mwaka 2021/22. Sasa baada ya kuwasomea na kuwawasilishia mapato na matumizi kwa mwaka 2021/22, naomba sasa niwaweze kuwasomea na muweze kupitisha bajeti ya mwaka 2022/2023 ili tuweze kuendelea na taratibu zingine. Katika bajeti yetu mpya ambayo ni ya mwaka 2022/23, katika kipengele cha kwanza tumeona katika sponsorship. Kwenye sponsorship tunatarajia kupata shilingi bilioni 3 milioni 975, ambapo bilioni 3 hizi kuna MBet ambaye ndio main sponsor atatoa bilioni 2 milioni 550. Huyo ndio mdhamini wetu mkuu. Vunja Bei atatoa shilingi milioni 725. Unaweza mkaona zamani tulikuwa tunapata milioni 100, 200, sasa hivi ni milioni 725. Lakini kuna A1 ambaye ni mdhamini wetu pia, yeye tunatarajia kukusanya shilingi milioni 250. Lakini kuna udhamini kwenye ligi ya wanawake tunatarajia kupata milioni 30. Lakini MBet kwa upekee kabisa pia na kwenye mkutano huu wameweza kutudhamini milioni 50 na wameahidi mwakani pia watatudhamini shilingi milioni 50 kuweza kuendesha mkutano huu. Lakini kwenye NBC sponsorship pia kwenye wadhamini wakuu wa ligi tunatarajia kupata shilingi milioni 120. Lakini pia kuna Emirates ambazo ni sponsor wetu, wanatoa tuzo kila mwezi kwa wachezaji wetu, pia tunatarajia kukusanya shilingi milioni 100. Which kwa ujumla wake ndio tunapata bilioni 3 milioni 975. Kwenye haki za matangazo. Katika haki za matangazo, Simba Sports Club ina mkataba na Azam TV. Azam TV ndio wenye haki za matangazo ya kuweza kurusha mechi zetu za kirafiki, kuweza kurusha matukio yetu mbalimbali, na wao pia tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 585 na laki 3. Lakini pia kuna haki za matangazo katika upande wa ligi kuu ambazo tunazipata kupitia bodi ya ligi. Tunatarajia pia kupata shilingi milioni 410 laki 5 na elfu 50. Sasa jumla ya yote hizi haki za matangazo tunapata shilingi bilioni 2 milioni 995 laki 8 na elfu 50. Mapato mengineyo kwenye gate collection tunatarajia kupata shilingi milioni 961 laki 1 na elfu 90 508. Lakini mapato mengine ya ziada tunatarajia kupata bilioni 1 milioni 102 laki 8 77 788, ambazo hizi sasa kipengele cha kwanza tutapata tuna jengo letu pale Msimbazi tunatarajia kukusanya shilingi milioni 500. Kabla ya hapo tulikuwa tunakusanya shilingi milioni 250 tu. Lakini baada ya kuboresha na kuweka utaratibu mpya tumeweza kupata shilingi milioni 500 kutoka katika majengo yetu ya Simba Sports Club Kariakoo Msimbazi. Mapato mengine ni ada za wanachama. Sasa hapa kumekuwa kuna changamoto na sio nafikiri kuna jitihada za kuweza kufanya. Kwa mwaka tunakusanya tu shilingi milioni 17 kutoka kwenye ada za wanachama, wakati Simba Sports Club ina wanachama wengi na naamini wengi wana uwezo. Kwa hiyo ni mikakati tu namna gani tunaweza tukachangia kuweza kupata membership ikawa kubwa zaidi. Katika bajeti hii, baada ya kukaa na kuweza kupitia bajeti, tuliona kuna upungufu katika bajeti hii, lakini bado mwekezaji wetu Mohamed Dewji aliahidi kuweza kuchangia bilioni 3 na milioni 900 kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023. Narudia, Kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023, baada ya kupitia mapato yote bado tukaona kuna upungufu. Mohamed Dewji ambaye ndio mwekezaji wetu akasema hapana, na akaahidi kutoa shilingi bilioni 3 na milioni 900. Ukijumlisha mapato yote haya, tunatarajia kuwa na bajeti yenye thamani ya shilingi bilioni 13 milioni 780 laki 798. Unaweza mkaona mwaka jana tulikuwa na bilioni 11, sasa tumekwenda bilioni 13, karibu bilioni 14 kasoro. Matumizi hayo ilikuwa ni mapato, tunakwenda kwenye matumizi, tunatarajia kutumia nini na nini. Kwenye upande wa matumizi, usajili, signing fee. Usajili tumetenga shilingi bilioni 2 milioni 452 na elfu 25. Mishahara kwa wafanyakazi pamoja na wachezaji tumetenga shilingi bilioni 4 milioni 886 laki 7 na 41. Lakini ili timu iweze kushinda na kuweza kufanya vizuri, lazima uwape wachezaji motisha, tunaita bonus. Katika kila mechi ambayo tunacheza tunashinda, lazima tuwape wachezaji wetu motisha ili waweze kufanya vizuri zaidi. Ingawa kuna mshahara, lakini lazima uwape bonus ili muweze kufanya zaidi vizuri. Bonus kwa timu kubwa tumetenga, pamoja na timu za vijana Simba Queens tumetenga milioni 840 kwa ajili ya motisha kwa wachezaji. Kuna leseni pamoja na vibali vya kuishi nchini kwa ajili ya wachezaji wa kigeni, pamoja na makocha, technical bench, pamoja na makocha pamoja na watu wengine ambao si wa Tanzania, ili waweze kuishi nchini lazima wawe na vibali. Lakini kwenye vibali tumetenga shilingi milioni 189 laki 7 na elfu 69 275. Kingine tumeweka kodi ya pango. Tumeona kwenye mpango wa CEO tumepangilia kwamba tuwe na hostel yenyewe, lakini kwa sasa hivi hatuna hostel isipokuwa tunalipa kodi ili kuweza kufanya vitu vyetu. Kwa hiyo kwenye hostel tunalipa kwa wachezaji kama rent, lakini tunalipa ofisi kama rent. Kwa jumla ya rent zote, kodi zote tunatarajia kulipa shilingi milioni 578 laki 8 na elfu 78. Kuna accommodation au hotel expenses kwa ajili ya timu inapokwenda kusafiri, inapokwenda mikoani au inapokwenda nje ya nchi. Tumetenga shilingi milioni 403 na elfu 93. Usafiri pia tumetenga shilingi milioni 874 laki 3 na elfu 27. Hii usafiri kwa maana ya local transport, lakini pia tunapokwenda kimataifa zaidi kunakuwa kuna flight, lazima tulipe tiketi na vitu kama hivyo. Kingine, wachezaji wanaposafiri nje tumejiwekea utamaduni wa kuwapa posho wakiwa wanasafiri kwenda nje. Hata wafanyakazi wa serikali wakiwa wanasafiri kuna kitu wanaitwa traveling allowance. Pia tumetenga shilingi milioni 102 kwa ajili ya posho za safari. Gharama zingine ni za matengenezo ya gari, magari ambayo tuko nayo tumetenga shilingi milioni 26 na laki 4. Kwenye kipengele cha chakula kwa ajili ya timu inapokuwa kambini tumetenga shilingi milioni 517 kwa timu zote tatu, timu ya vijana, timu ya wanawake na timu kubwa, senior team. Other expenses kama vile maji, timu inapokuwa kambini lazima tuweze kupata maji, tumetenga shilingi milioni 102. Gharama zingine za umeme tumetenga shilingi milioni 17 laki 4 na 79. Matengenezo ya uwanja, uwanja nazungumzia maintenance, sio kufanya kujenga uwanja upya, nasema maintenance. Uwanja ukiwa nao lazima ufanyie marekebisho ya mara kwa mara. Kwa tumetenga shilingi milioni 26 laki 737 na 500. Ulinzi kwa ajili ya timu inapokuwa ndani na nje ya nchi tumetenga shilingi milioni 30 laki 1 na elfu 75. Lakini pia kama mnavyoelewa, lazima tulipe kodi, lazima tufanye compliance na vitu kama hivyo. Kwa kwenye masuala ya kodi Tumetenga shilingi milioni 960. Ukijumlisha matumizi yote hayo unapata shilingi bilioni 13 milioni 560 laki sita na elfu 26 983. Baada ya kusema hayo, hii ndiyo naomba kuwasilisha bajeti kwa mwaka 2022 2023 kama nilivyowasilisha. Asanteni sana.